Naam, huyo ni msemaji wa Yanga Sports Club Ali Shaban Kamwe akiwa anawasili katika uwanja wa KMC kama ambavyo jana ripoti ilipita mwanzo kwamba anakuja sasa kukagua uwanja, lakini pia kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika uwanja huu wa KMC.
Bana, kwema wazee. Umeamka salama?
Kariakoo.
Familia wengi sana. Walete hawa sasa.
Hao Yanga.
Walete watoto wana tupate wao. Heri.
Yaani hadi na Kigoma tena.
Uwanja wetu kaka huu.
Nyavu unazionaje nyavu hizi?
Na naupima na uangalia hapa.
Ali, sio wa uwanja unaonaje?
Uzio maalum kwa ajili ya makolo. Waligundua ni watu wa ovyo, watu wa fujo fujo wakawekea. Kocha, vipi hali bwana? Uko vizuri? Naangalia mazingira tumekuja hapa. Uko vizuri eh? Hapa mpati mawenge hapa. Sawa. Mbona timu inajenga sikia raha bwana. Hawa wangeenda kutrain Chamazi hao. Ngeumwa vichwa wote hao.
Gari nyingi.
Nafikiri Diego. Anga pisi walikuwa wa train Chamazi. Ngeumwa sana vichwa. Mazingira yako sawa bwana.
Kila kitu kiko sawa.
Sasa kila mtu anatakiwa achague jukwaa lake.
Ah.
Uvibe. Picha hapa zina mwanga eh?
Ah, kama kawaida.
Haziungui ungui.
Ah, haziungui.
Maana kuna sehemu tumetoka picha zinaungua.
Ah.
Kipiga eh. Hapa zinaona fresh. Picha za uwanja huu haziungui. Picha za uwanja huu clear kabisa. Watu hawatoki kama chuusi chuusi inaonekana. Kuna sehemu tumetoka sisi, mtu unaenda mweupe picha inatoka nyeusi. Sawa kocha.
Wale nyuki wangepita huku tungekutana nao.
Twende. Martha vipi? Shwari?
Bwana, hii mashine hatari.
Wale
Sikia tu.
Timu hizi tumeiandaa vizuri.
Pale
Pale
pale kalala.
pige sana mawe. Dokta, vipi? Shwari. Wewe. Safisha kila kitu leo. Ya ajabu hapa. Huku vyoo viko safi. Sio kama kule. Za asubuhi jamani. Uko salama? Umefurahi Yanga amekuja eh? Safi sana. Hapa mnaangalia timu mbovu hapa.
Atapisha atakayebanwa.
Eh?
Atapisha atakayebanwa.
Yaani atakayebanwa ndo atakayepisha.
Atakayepisha, huo utaratibu.
Atakayeona hapo pagumu ndo atakayeondoka.
Atakayeondoka hapa.
Msemaji wa Young Africans akifanya dua mara baada ya kufika hapa uwanja wa KMC na akiubariki uwanja ambao watautumia kuanzia mechi zijazo bwana, mara baada ya mashindano ya Chani, na huu ndio uwanja wa KMC ambao watakuwa wanautumia kwa mashindano yao ya ndani na yale ya CRB CAF Federation Cup ya mashindano hayo. Huyo ni msemaji na akitoka mara baada ya kubariki uwanja huu. Na hapa akiendelea kuzunguka uwanja huu wa KMC kwa ajili ya kutoa baraka zake, ambapo wachezaji na benchi la ufundi litakuwa likihudumu hapa kwa ajili ya 1, 2, 3 za mashindano haya. Akifanya mazoezi